Tukasema hapana, wazee wetu, mtusubiri.
Ni nani sasa ambaye anatupa taka hizo kwenye miji ya watu?
Halmashauri inayozoa taka pale kwenye miji ya watu, halmashauri anakuja kuchukua fedha, lakini kwenye usafi hawafanyi kazi yao wao.
Halmashauri inaenda kutupa kwenye miji ya
Matakataka yakijaa mpaka tupige kelele.
Mimi kwa jina maarufu ambayo natambulika sana ndo Mama Juja, lakini ni mkazi wa kijiji cha Ipinda, kata ya Ipinda, kitongoji cha Ipinda Juu.
Ni kitu gani ambacho umejifunza hapa kwenye kijiji cha Ipinda, uendeshaji wa mikutano ya mwenyekiti? Tunaona kwamba haijawahi kufika mwisho. Kila mkutano lazima watu waishie katikati na waondoke wamwachie mkutano. Ni kitu gani? Labda una uwezo wa kutufafanulia kidogo.
Nahisi ni kwenye kipengele cha mapato na matumizi ambayo inakuwa kidogo kwenye ajenda ya mapato na matumizi pale kidogo ndio inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo hilo ndio linafanyaga mara nyingi kwamba mikutano isiishe salama. Na mikutano wananchi lazima pale wapaniki wafanye nini na kuanza kuondoka kwenye mkutano bila hata idhini ya mwenyekiti, bila kufunga mkutano kwa sababu ya kipengele kimoja tu cha fedha, mapato na matumizi. Katika vipengele vigumu katika taasisi yoyote ni kipengele cha mapato na matumizi. Kwa hata kwenye kijiji cha Ipinda ni kijiji kikubwa sana, lakini kwenye swala la mapato na matumizi inaonekana bado zoezi la kuainisha vizuri hilo swala hilo katika mitasari, katika vikao, inaonekana kidogo linaleta ukakasi sana.
Majina yangu naitwa Sibonike Makwaya Makisimba Kakumbula.
Ndio.
Niende moja kwa moja kwenye hoja. Mimi nadhani kwa nini mikutano inakuwa inaishia njiani? Ninakiona kitu cha kwanza kwamba mwenyekiti na serikali yake ya kijiji huwa hawajakaa pamoja. Ushirikiano wa wenye vitu wa vitongoji pamoja na yeye na wajumbe. Kwa hiyo wanaachana. Kwa wanapokuwa wameachana, mambo mengi yanakuwa hayapiti kwenye serikali ya kijiji, yanakuja kwenye mkutano wa jumla.
Wengi wanalalamika kwamba hizi posho mnazowapa mnachukua hela za wananchi. Tunaomba utuelimishe kidogo hapo pamoja na wananchi kwamba ni haki kuchukua pesa walizochanga wananchi kuwapa posho watendaji au kiongozi yoyote wa kijiji.
Iko hivi, kuna vitu vya msingi viko kwenye utaratibu wa nchi, sawa.
Ndio, karibu.
Kwa mfano, kuna asilimia zinatakiwa ziingie kwenye kijiji kutokana na mapato wanayopata kwenye kijiji husika, sawa. Lakini zile asilimia haziji kwenye kijiji cha Ipinda. Hilo la kwanza. La pili, ni sahihi kuchukua fedha za wananchi kwa ajili ya kuwalipa posho wanaokwenda wapi? Wanaokwenda kwa mfano kutoa fedha benki, sawa? Sawa. Wenye vitu vya vitongoji ili walipitisha madiwani na ilipitisha ODC kuwa mwenyekiti yeyote wa kitongoji atapewa asilimia 10 ya makusanyo yake atakayekusanya. Kwa mfano milioni 4 hizi zilizokusanya milioni 4 laki mbili na ishirini na mbili, sawa. Wanatakiwa wenye vitu vya vitongoji wapewe laki nne na elfu ishirini na mbili za kwao hizo, lakini tumechukua tu fedha kidogo ya kwao. Ile ya kwao imegawanyishwa mpaka kwa hao wageni waliokuja juzi hapa kufanya nao kikao na watu wakanywa soda. Ndio maana wananchi wanalalamika, utaratibu hawaujui, sawa. Lakini hakuna mtu anayetumia fedha ya wananchi ya michango. Tukisema hii ni fedha ya kujenga darasa, inakwenda kwenye kujenga darasa, sawa. Lakini sio kutumia viongozi wa serikali. Hapana, hapana. Viongozi wa serikali wanatakiwa kuwa na vyanzo vingine, sawa. Kwa mfano kama ni faini hizo, sawa. Lakini na sisi kama kijiji tulishatengeneza utaratibu. Utaratibu wetu kuna vyanzo tumeainisha na tumefanya makundi mbalimbali. Tumefanya bodaboda, wafanya biashara, sijui nani, tumefanya nao vikao kuwa hiki kijiji tusitegemee sana michango ya wananchi. Kuna vitu vingine tunashindwa kufanya. Kwa mfano hatuna eneo la maziko, takataka zinazagaa ovyo, sawa. Hatuna dampo, sawa. Mpaka sasa hivi wananchi wanahangaika, ndio maana wamelalamika hata kwenye mkutano. Tumechukua mia mbili mia mbili zao hapa kuangalia mfumo ulivyokaa, tukakuta hatufanikishi kwa sababu halmashauri nayo inakuja kuchukua fedha Alhamisi. Alhamisi sisi tumepanga tuchukue fedha, lakini nao halmashauri anakuja kuchukua fedha, lakini kwenye usafi hafanyi.
Halmashauri Unatuambia kwamba haifanyi usafi.
Halmashauri hafanyi. Haifanyi usafi. Kazi yao wao matakataka yakijaa mpaka tupige kelele. Sasa hivi kuna dampo moja tu.
Dampo moja Ipinda nzima.
Ipinda nzima pale. Kuna sehemu zingine walibomoa baada ya kuona taka zinakaa kwa muda mrefu. Unaona? Sasa hili nalo amelichukua diwani. Diwani tumezungumza naye. Diwani naye amekuja kufokeana na Na afisa mazingira kule hampi jibu la uhakika. Sasa ndio maana tukasema sisi halmashauri wanasema sijui ni mji, lakini kisheria mji hauna mwenyekiti wa kijiji, sawa? Ina maana mji una wenyeviti wa vitongoji, lakini halmashauri yetu haitusaidii kwa hili. Wangetuachia sisi tuendeshe, tuchukue ushuru Alhamisi, tufanye usafi hapa, Ipinda ingekuwa safi sana, na tungejenga vizimba, tungepata eneo la kutupa taka. Sasa hivi kila mara mimi wakienda kutupa taka kule chini, lazima niitwe na wazee wa Ipinda chini. Kwa nini unakuja kutupa taka? Kijiji ndio kimekwambia utupe taka hapa. Tukasema hapana wazee wetu.
Ni nani sasa ambaye anatupa taka hizo kwenye miji ya watu?
Halmashauri.
Halmashauri inaenda Inaenda kutupa kwenye miji Hilo sio hatari sana hilo mwenyekiti?
Halmashauri inayozoa taka pale. ya watu. Ni hatari, ni hatari. Lakini sasa tukizungumza sisi kama kijiji, tulikaa tulitengeneza mpango wetu tukapeleka halmashauri, ukarudi tena, lakini kila tukibembeleza tufanye hiki, hawatuelewi.
Kama mwenyekiti, kwa mfano swala hilo, swala la taka ambao ni kitu gani ambacho umejifunza sasa kwenye mkutano wa leo?
Nimejifunza mambo mengi sana kwenye mikutano. Mikutano yote mimi nimejifunza. Kuna wananchi wanakuja kwenye mkutano wanakuja kusikiliza tu. Kuna wananchi wengine wanakuja kwa hoja za msingi, lakini kuna wengine wanakuja kwa hoja zao walizotoka nazo nyumbani. Kwa sababu gani nasema hiki? Wale wanaouliza maswali kwenye mikutano ya kijiji cha Ipinda ni wale wale miaka yote.